Hivi lately watu wengi nikionana nao wananiambia umekonda, umekuwa mwembamba. Bwana, kukonda kwangu ni kulima. Umeona hii? It's not a big, lakini it's tiresome. Kwa upande huku kuna mazao zaidi ya 10 yapo. Zaidi ya 10 yapo tofauti tofauti. Nitawapa detour. Kwa hiyo kuna hii sehemu ya juu, kuna sehemu huku ya chini kama unavyoona, alafu kuna ya nyuma huku kote. Kila mahali kumepandwa. Leo hii tunakuja huku juu. Okay? Tukianza kama kawaida, matembele yangu haya, my favorite. Okay? Na humu tunafanya shifting cultivation, yani tunatoa mazao tunalima mengine. Mchicha huu unaona. Okay? Matembele tena yale. Majani ya kunde na kunde zake zipo. Okay. Majani ya kunde, mapapai, unaona kama kunde ndo anaanza mapapai. Bilinganya. Bilinganya, kuna nyanya chungu hapa hapa. Unaona? Nyanya zile kule. Okay. Tunaenda mbele bado. Mabilinganya hayo. Okay, mapapai, chicha, mzee Saidi na ulima wote hao. Saidi wape hai. Kwa ndio hivyo. Zaidi ya mazao mengi tunalima. Tulikuwa tuna nyanya, tulikuwa tuna Chinese, tulikuwa kuna kunde, kulikuwa kuna bamia, bamia hizo hapo zilikuwepo. So hapa tunalima, tunafanya shift, tunalima, tunatoa. Okay, kule chini pasheni ule pale. So mida kama hii ni muda wa kupalilia. Ndio maana unaona mimi nakonda. Kwa sababu hapa tuko wachache sana, tuko watu wengi. Unaona lately sasa hivi tumepanda mahindi kama unavyoona mvua, mapansheni yale pale. Okay. Kule pale karibu kama unaona ule mua. So kwa mbele huku ndo hayo tu. So kwa nini nimeweka hii? Nimeweka hii kwa sababu I did not, sijaishi kwenye maisha ya kulima. Obviously nimetoka sehemu mjini mjini. Kwa mimi kuwa hapa kumenifunza kitu. Nyanya chungu hizi hapa. Okay, so ng'ombe zaidi ya 10 zipo humu. Kwa mazao yote. Kwa mtu hapa ataka kitu chochote anapata. Kwa this to me is a new experience. Nimejua how tough wakulima wanateseka. Kilimo kina manufaa lakini lazima uteseke, kuna price. Lakini mwisho wa siku unavuna vitu vinakuwa kama hivi, you feel proud. Kwa hiyo kama mimi sihangaiki mboga, sijui mboga za majani, hapana. Mimi ni unga na mchele, maisha yanaendelea. Hiyo ni part 1, part 2. On the other side, kama awali kulikuwa kule juu, huku nyuma kuna mambo kama haya, majani ya maboga ya kutosha, yani ya kutosha. Huo yule ambaye atahitaji tumuuzie au nini, ya kutosha. Majani ya maboga hayakatai, ukiweka toa yanaongezeka kama unavyoona. So anybody needs majani ya maboga can talk. Umeona? Kuna mti mwingine jamani, mpaka niulize, sijui mti gani. Haya ni majani tu ya kutoa toa pembeni, yanaota tu. So nyuma kuna majani ya maboga, kuna miti mingine tumepanda. Some of them Sijui mpaka niulize. Kuna mwarobaini, mahindi ya. Okay, huu mpapai, hii ni papai ya kisasa, naona imezaa moja tu. Okay, mahindi sijui. Okay, maua, mahindi, hii ni papai, lile limekuwa dume. Kwa mostly kwenye hizi garden maua haya hapa. This I know people mnajua, sijui jina yake, lakini they look good kama mnavyoona maua. Kuna tunda hili hapa wanasema likikua matunda yake yanakuwa mazuri sana. Okay. Kwa huku nyuma ndio vitu kama hivyo ni garden. So likely tunapanda vitu ambavyo vitafanya nyumba ionekane nzuri labda. Na most of people wanaweza kuuliza, okay, mnatumia maji gani? Labda tuna kisima, tunatumia maji ya kisima, lakini wakati wa mvua tunashukuru Mungu, mvua kama hizi mwezi wa 12 kidogo tunapata ahueni kwenye bills za kutumia maji ya kisima. Ni hayo. Kwa bado kule chini last. Tukija huku chini sasa, huku ndo kwa mama Mchaga, yani huku it's my mom favorite kwa sababu kuna mazao yake. Sitapita sana kwa sababu kuna mahindi hapa naogopa yaharibike. Mahindi, migomba, ndizi. Hakuna zao linalochukua maji mengi kama mgomba. Yaani mgomba anachukua maji mengi, lakini mwisho wa siku akija kukua unakuwa na benefit. Kule chini tulikuwa tunapanda mnavu mnavu tulikuwa tunapanda, ulikuwa umeota mwingi sana kule. Kwa hiyo tukatoa tena tumepanda mahindi. Mti sijui mti gani. Na ule pale kuna mti, kuna aloe vera around here, kuna aloe vera, let me show you. Hii hapa, this one. Yeah, this is aloe vera. Kuna ingine nimeona sehemu. Kwa so far huku kuna migomba, mostly migomba ya bi mkubwa. Bi mkubwa ndo sehemu yake ya kutulia. Yeah. Kwa ndo hivyo. Ni hayo tu. Kule juu palipo remain mostly kule bado hapajafanyiwa kitu chochote, kuna michungwa tu labda naoneshe actually. So ni hayo tu. Migomba ni mazao yana changamoto sana kwenye kukuza, lakini akikua they give you good good feeling. Nia ya kuonyesha hivi sio kwa ajili ya kujionyesha au kufanya nini, ni kuonyesha kwa namna gani for me I misinterpreted kilimo ni kwamba ni kitu cha kuchukulia poa. Sio kitu cha kuchukulia poa, kitu kigumu na chenye kuwork hard yani sana. Kwa for me today is much respect to all farmers ambao wana work hard kufikia malengo yao. Without them there's no us, and bila chakula huwezi kusurvive. So kama wewe ni unadhani ukulima ni jambo la ushamba au la kitu la kuogofya, hapana. Badilisha mindset yako. Sometimes you have to do something, ukifanya kiundani ndio ujue ugumu au umuhimu wa hicho jambo, wa hilo jambo. So ni hayo tu. I wanted to do this to appreciate those farmers who work hard for their lands so as to provide us meals, wape chakula. Asante.